Bongo Trendy TV.
Ukisikia Mkojani ni mmoja tu, right?
Ya.
Sema umewaka leo.
Bwana, na designer wa nguo siku hizi anaitwa Leonard Designer. Anakushonea suti masaa mawili tu.
Shakamilika.
Imekamilika. Kwa hiyo ndio maana unaona mambo mazuri kama unavyoona hivi.
Tukimwangalia Mkojani ana alama yake ya uigizaji. Hii imesababishwa na nini?
Ya, ili uweze kuwa msanii mzuri lazima uwe mbunifu mzuri. Ni katika hali ya kuonyesha kwamba wewe ni msanii, lazima ubuni kitu kiwe cha tofauti watu waweze kukifuatilia.
Big time. Mkojani umeanza kitambo kwenye game, lakini mwaka 2018, 19, 20 na 21 ni miongoni mwa mwaka wako wa bahati mkubwa sana. Back in the days ulikuwa unakwama wapi kuwa mkali zaidi ya mwaka huu?
Ni Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wako wewe binadamu. Yaani ukisema kwamba mwaka huu nataka nijenge, Mungu kama hajapanga wewe huwezi kujenga. Kwamba ukisema mwaka huu mimi nataka niwe star, kama Mungu hajapanga wewe uwe star, hauwezi kuwa star. Kwa hiyo tunarudi kusema kwamba wakati wa Mungu ni sahihi sana kuliko wakati wa binadamu. Kwa sababu jitihada hazishindi kudra. Kwa muda huu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Muda wote zilikuwa ni jitihada zangu, lakini kudra za Mungu zilikuwa bado. Kwa sahihi tunazungumzia kudra za Mwenyezi Mungu. Ndio maana imekuwa wakati sahihi.
Big time. Mkojani, ikitokea mtu anakuambia kwamba Mkojani, mimi haujawahi kunichekesha, wewe unapokea vipi hizo comment?
Ni sawa. Hata huyo Yesu kuna watu walikuwa wanampinga ije kuwa mimi. Nabii Muhammad kuna watu walikuwa wanampinga ije kuwa mimi. Kwa hiyo huwezi kupendwa na watu wote. Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha watu wote. Kwa mtu huyo akisema mimi sijamchekesha, atachekeshwa na Joti, atachekeshwa na Tin White, atachekeshwa na Mboto, Mau. Ndio tunagawana mashabiki inakuwa hivyo. Huwezi kuchekesha watu wote.
Next time. Kwanza hongera shemeji yetu mzuri.
Asante, asante sana na matumizi pia yanachangia.
Umemwoa
Nao tarehe 3 mwezi wa 12.
mwezi wa 12.
Yeah.
Hongera bwana.
Asante.
Ushawahi kusikia story kuhusu bwana ili utoboe lazima uroge? Ushawahi kusikia hizo story?
Hizo story zipo kwa sababu ukitaka kuamini hicho, mtoto anazaliwa ana siku ya kwanza tu anafungwa matambara meusi. Kwa hiyo hizo ni tamaduni, ukiamini katika hizo sawa. Ila katika uhalisia wangu mimi siamini katika hivyo.
Ushawahi kuambia bwana kuna mtu anakuroga ile drop?
Mimi siaminigi, mimi binafsi siamini. Ya, mimi naamini katika kuamka usiku, kumwomba Mungu, kufunga, kuswali, kutoa sadaka na vitu vingine. Mimi Islamic. Kwa kuna vitu mimi naamini katika vitabu tulivyoamrishwa.
Big time. Mkojani, unapenda mpira?
Ya, napenda.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi sipendi sana kutaja timu yangu kwa sababu unajua mpira sasa hivi unakuelekea na kuwa kama vita, yani tunatoka kwenye burudani. Kwa hiyo ukiwa unataja timu kuna mtu mwingine hadi anakutukana kwa sababu wewe umetaja timu fulani. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi nisitaje, wanaojua wanajua mimi shabiki wa timu gani.
Ikitokea imekuja ofa uwe msemaji labda wa timu ya Simba au Yanga, unakubali kibiashara?
Yani kibiashara nitaharibu kwa sababu sio kitu ambacho nimewahi kukiwaza kwamba nije kuwa mwanahabari kwamba nisemee Simba au Yanga au nini, hapana. Sijawahi kuwaza. Kwa hiyo nitakuwa nimefanyia tamaa, nikifanyia tamaa nitakuwa sina uweledi wa hicho kitu. Kwa hiyo sidhani, yani siwezi kulijibia, no comment.
Nitajie faida tatu zilizokufanya uweke mahusiano yako public.
What?
Nitajie faida tatu ambazo toka weke mahusiano yako public umezipata.
Kuheshimika. Kuna baadhi ya makampuni yanakupa balozi kuangalia maisha yako ya familia nyumbani na nini. Mahusiano yangu mimi yamekuwa na adabu, watu wanayajua, na pia kupunguza usumbufu. Unajua mimi ni handsome. Kwa hiyo ukiwaambia watu kwamba hauna mke au mchumba, DM zinajaa. Kwa hiyo toka nimemweka wazi inanisaidia kunipunguzia usumbufu katika uhandsome wangu.
Wewe ni handsome boy. Wanawake wanakufuata DM. Mke wako anashika simu yako.
Mke wangu si anashika simu anaona, lakini anafurahi kwa sababu mimi si handsome, sawa handsome si lazima nitongozwe na mademu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, yeye mwenyewe anajua kwamba yuko na handsome boy. Kwa unavyokuwa handsome boy, vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida.
Bado unapenda mademu.
Mademu napenda katika sanaa ni kama balozi wa kuwakilisha vijana ambao wanapenda mademu, lakini katika uhalisia ndio maana nimetambulisha mtu mmoja tu, jamii yote sasa hivi mnamjua, Mrs Mkojani mnamjua. Kwa ile napenda mademu ilikuwa ni series ambayo nilikuwa nafikisha ujumbe katika hadhira kuambia vijana 1 2 3 4 5.
Mkojani, sasa hivi ukiangalia nowadays hapo, ukiangalia na baada ya miaka mitatu utakuja kuongeza mke?
Hapana, kwa mimi sijafikiria kuwa na wake wawili kwa sababu moyo wangu mdogo hautohimili mapenzi ya wake wawili. Kwa hiyo mimi mmoja ananitosha, sijawahi kuwaza kuwa na wake wawili. Yeah.
Mpenzi wako nowadays account yake inakuwa maarufu sana, mpenzi wako. Haikutii shaka kwamba pengine kuna watu watamuona watajaribu kumpa vishawishi vikubwa labda vya mali?
Sasa watu wana vishawishi vya mali, si ndio sisi mjini? Sisi ndio tunaogopa, ndio ambao tuna vishawishi vya umaarufu na mali. Vishawishi gani vingine? Kwa hiyo ikitokea ni sawa, kwa sababu kuna watu wako mitaani huko wanaachana, sio maarufu, hawapostiani kokote na wanaachana. Kwa hiyo ikitokea kama yeye ameshawishika ni sawa. Yaani siwezi kuzuia chochote.
Mimi nashukuru time yako Mkojani.
Bwana asante, wananiita Mkojani bin Darwesh. Bwana balozi kutoka Billion Paints. Oya. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri, tumekuja kusapoti Nandy Festival na hapa leo nimesimama tena kama balozi kutokea Huba Series ambayo inaruka DSTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili mpaka saa 3 na nusu. Oya, oya ng'ombe hunijui.
Okay. Mbona Doris kama anavimba hivi? Tulia mke mwenzangu. Kama mnapenda Huba piga kelele. Au naomba hapa juu ni familia yangu kabisa. Najua watu wengi wananijua kwa njia ya kuimba, lakini hawa ndio waliovumbua kipaji changu kingine cha kuigiza ambacho watu kibao wanapenda kuona ninavyoigiza. Wapo wengi najua hawawezi kujitambulisha wote, lakini ninachoweza kusema msiache kuangalia Huba kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, Maisha Magic Bongo channel namba 160. Tunawapenda sana sana sana. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Mnataka hivi? Aongee? Mnataka aongee yule? Njoo. Aongee siongee? Okay, nikisema Nandy mnasema Huba. Nani? Nani? Nikisema Nandy mnasema Huba. Nani? Nani? Wasalimie kwa niaba ya Huba.
Wananiita Mkojani, kumbe ng'ombe hunijui. Hapana, piga kelele, mkono mmoja juu juu juu. Asante. Huba Jumatatu saa 3 kamili mpaka saa 3 na nusu, Jumatatu mpaka Ijumaa. Maisha Magic Bongo. Mambo ni budi. Mimi napenda mademu.